Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo tunaye exclusive interview na Elizabeth Michael, na kubwa zaidi siku ya leo kuna uzinduzi wa series mpya, na hii ni series yake bila shaka Mimi, na tumeona pale walivyoipremiere ni kitu fulani kikubwa sana. Hongera sana kwa haya uliotuletea.
Nashukuru, asante sana.
Okay, ilikuwa ni mapambano ya muda gani kupatikana kwa hii series kwa upande wako?
Ni ya muda mrefu. In fact, mimi ndo okay, mimi sio Mimi series. Mimi Elizabeth Michael ndio mwandaaji wa Mimi series, na basically kuanzia wazo na kila kitu ni kitu ambacho kimechukua kama miaka 18, 19, 20, 21, miaka 4. Nimeanza kuiandaa Mimi series 2017 mwezi wa 9. Kwa bahati mbaya mwezi wa 11 2017 nikarudishwa gerezani, kwa hiyo nikashindwa kuendelea. Nikarudi, I needed time ya kukaa sawa and everything. 2019 nikawa naendelea, nikaiandaa ikawa sasa katika nafasi nzuri. 2020 mwezi wa kwanza nikaanza kuishoot. Kwa bahati mbaya corona ikapamba moto, we had to stop. So 2021 nadhani Mungu ndo ametupa green light.
Mungu ni mwema sana.
Sana.
Okay, hii imebeba historia yako ama baadhi ya maisha yako kwa kiasi gani?
Hapana, haina historia yangu wala baadhi ya maisha yangu kwa hata 1%. Mimi ni story tu ambayo iko katika jamii, ni story ambayo niliona, nikahisi ni story ambayo inatakiwa kuelezewa na nikaamua kuifanyia kazi.
Okay. Wengi labda walitarajia labda sio labda kwenye movie sasa hivi, labda biashara na nini, kwa sababu kwa muda mrefu watu walikuwa hatukuoni huko.
Ndio.
Nguvu zako yote sasa hivi unawekeza kwenye movie ama kuna vitu vingine unafanya tofauti na movie?
Of course kuna vitu vingi nafanya tofauti na movie, lakini kitu ambacho watu wanatakiwa kujua, movie au kuigiza ndo career yangu, ndo kitu kilichonitambulisha. Hata kama nitafanya biashara, hata kama nitafanya kitu kingine tofauti na huku, ukiachana tu ni career yangu, ni kitu ambacho nakipenda. Yani ni passion yangu, na enjoy kufanya movie. Kwa hiyo sio kitu ambacho pengine ninaweza nikapata kitu kingine nikasema hiki nitaacha kabisa. Ninaweza nikapumzika kwa kipindi fulani nikafanya kitu kingine, lakini eventually I'll just get back kwenye movies.
Na baada ya hii kuna michakato mingine inaendelea sasa hivi tukiachana na Mimi, kwa sababu tumesikia mko location na nini.
Mimi ndo kwanza imeanza kwa kweli. Mimi ni mtu ambaye nikiwa kwenye kitu kimoja nawekeza nguvu zangu kwenye kitu kimoja, nikimaliza nitahamia kwenye kingine. Naogopa kufanya vitu vingi, pengine vinaweza vikanichanganya, kimoja nikapoteza focus. Kwa hiyo kwa sasa hivi nguvu zangu zote nimewekeza kwenye Mimi mpaka itakapokamilika.
Okay.
Ndio.
Wakati uko kwenye speech pale kuna vitu ulikuwa unaongea kidogo kuhusiana kwamba issue za mawigi, sijui high heels sijui na nini, kwamba ulikuwa unamaanisha nini labda?
Nilichomaanisha ni kwamba Azam TV wameona uthamani wetu katika njia positive, katika njia chanya, kwamba umeona kila mmoja wetu alikuwa akienda pale anajinadi, lakini tunajinadi kwa kitu ambacho kinatutambulisha, tunajinadi kwa kitu ambacho kinaleta kitu katika jamii, elimu, burudani, tunajinadi kwa kazi zetu, tofauti na inavyoaminika kwamba wasanii ni watu kama atajisifia nina nywele, atajisifia nina gari, atajisifia labda mimi ni mtu wa kutoka, ninaweza nikasafiri kwenda nchi fulani, vitu ambavyo havileti impact yoyote kwa mtu mwingine na kwa jamii. Yes.
Okay. Hivi karibuni kuna mambo yalikuwa yanaendelea mtandaoni, issue ya usingo mama, na kuna kauli moja ambayo sasa hivi inatumika sana mtandaoni kwamba watu walikuwa wanasema mpaka sasa hivi umzalii Majizo ndo maana anashindwa kukoa, au kuna comment uliandikaga pale ukamwambia ndio mnavyopataga usingo mama kwa promotion. Wengi wanajiuliza mpaka sasa hivi kwa nini kimya, hamna ndoa, hamna nini?
Kila kitu ni mipango. Imagine hilo ni ndoa tu watu wanaona imechelewa, lakini nimekwambia mimi nimeanza kuifanyia kazi lini? Miaka 4 nyuma.
Miaka 4 iliyopita yani.
Kuna vitu vingine, yani kuna vitu vingine vingi watu wasivyovijua vina take time, ila watu wanaamua kuweka umakini wao kwenye kitu wanachotaka wao. Mimi sishangai hata ikichukua miaka 10. Kama kazi yangu tu inaweza kuchukua miaka 4 kukamilika, ni huo uvumilivu ulionifanya leo niko hapa. Kwa hiyo hata ndoa nitavumilia, kama ilipangwa itatokea, haikupangwa well and good. Lakini mimi sio mtu ambaye nafanyaga vitu ili watu waone nimefanya au ili watu waache kuongea. Mimi ukiongea usipoongea hainipunguzia, hainiongezei.
Okay.
Yeah.
Hazikupagi mukshari kidogo hizi kauli labda ukajisikia vibaya kwa nini tunaongea hivi?
Kibinadamu si huwezi ukawa unapenda kuongelewa ovyo. Sawa, especially kwa vitu vibaya. Ila kwa sababu maisha ya umaarufu ni maisha ya kuongelewa, at some point Tunazoea. Lakini sio kitu ambacho labda kitaniumiza kichwa. Wakati wewe unaongelea swala la ndoa, mimi nilikuwa very busy focused series yangu itatoka lini?
Na movie uelewi, yeah.
You understand? Wewe unaniambia miaka 2 hujaolewa, 3 hujaolewa. Mimi kuna kitu nimekishikilia miaka 4 akijawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo yani mimi nina vitu vyangu ambavyo visipoenda sawa hivyo, lakini hivi vitu vingine mahusiano ni mimi kati ya mimi na mwenzi wangu. Wao ndo wana wasiwasi, lakini sisi ambao tuko ndani tunajua kwa sababu gani pengine tunasubiri.
Okay. Wastara hivi karibuni aliandika ujumbe mrefu sana kukutetea kwa baadhi ya vitu ambavyo unashambuliwa sana mtandaoni, na huenda labda Mama Kanumba kuna namna fulani labda watu wanamuhoji, wanamtengenezea maswali ili aongee vibaya. Kauli za mama kama zile kwamba bado ana machungu na wewe zinakupa wakati gani wewe?
Kiukweli swala hilo nisingependa kuliongelea kabisa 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 kwa sababu kadhaa, lakini pia nadhani nikiwa kimya sana ni swala ambalo pengine litaendelea kuzua mitafaruku. Mimi kiukweli, kuhusu Wastara, mimi ninamheshimu kama dada yangu. Kama yeye ameongea kwa kunitetea ni her point of view. Kila mtu ana namna ambavyo anaona jambo. Kwa hiyo kama ameweza kuongea in a positive way kunitetea, of course nitamshukuru. At least ni mtu labda pengine anaelewa upande wangu. Lakini kusema maneno nayachukuliaje, nayo pia sio mageni, sawa. Kwa namna fulani nimeyazoea. Alafu yule wanasemaga mzazi akosei.
Ni mzazi akosei, mama.
Mzazi akosei, yule ni mama. Pengine anazo sababu za kusema hivyo, pengine anavyo vitu ambavyo vinamsababisha aseme hivyo. Mimi nitapokea kwa mikono miwili tuhuma zote, nitapokea kwa mikono miwili kashfa zote, nitapokea kwa mikono miwili maneno yote, na sitojibu chochote. Lakini sijibu kwa sababu sina cha kujibu, kwa sababu kuna pande mbili za kila story, sawa? Lakini sijibu kwa sababu nadhani anahitaji hiyo heshima yangu ya kutokumjibu. Wanasema nini? Muungwana akivuliwa nguo huchutama, na mimi ndo nitafanya hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo sitotaka kulio.
Umewahi kufikiria umtafute kwa kipindi hichi?
Sasa sitotaka kuongelea zaidi. Yani as I said, kwa heshima yake nadhani hichi nilichokiongea kinatosha.
Yeah. Mahusiano yenu lakini yako mazuri. Ni watu mnawasiliana.
Sitotaka pia kuendelea kuongelea zaidi. Kwa heshima yake hichi nilichokiongea kinatosha kabisa.
Yeah. Okay, lakini kupitia tukio hili kuna lipi la kujifunza?
Tukio lipi?
Hicho kilichotokea na scenario ya hiyo issue.
Mi nasemaga kila mtu anajifunza kile ambacho anataka kujifunza. Kuna mtu ataichukulia mbaya, kuna mtu ataichukulia nzuri. Kwa hiyo katika namna yoyote mtu ambaye anaokota chochote cha kujifunza, okote tu ambacho anahisi yeye kitamsaidia.
Limekujenga kiasi fulani.
Sana, sana, sana. Yeah.
Umekuwa zaidi kimawazo, kifikra.
Of course, of course.
Okay. Shukrani sana.
Asante. Unajua watu wana confuse hii habari ya msamaha. Msamaha sio mpaka ukae na chini na mtu umuongee. Ukiamua kumsamehe mtu hata bila kuongea naye, utamsamehe. In fact, hajanikosea. Kama yeye anahisi ana hatia, that's her. Mimi nahisi hajanikosea, lakini pengine ni kitu tu ambacho mimi niliona sijakipendelea. Sawa. Pengine yeye alikuwa anatimiza majukumu yake ya kikazi. You understand? Kwa hiyo na sidhani kama kuna sababu yote ya mimi kuhisi kama nimekosea. Kama anahisi amenikosea, atanitafuta, ataniomba msamaha.
Insta story yako ulipost kwamba unatamani kujibu lakini huwezi kujibu. Kwa sababu kuna mtu akakujibu kwamba amekufungia comment, labda sio ukimunfollow mtu huwezi kucomment tena. Labda ulitamani kumwambia kitu gani ambacho unaweza kumwambia sasa hivi na akakipata kunisikia?
In fact, mimi huwaga na react hapo hapo. Kama nitamani kujibu muda huo na sikupata nafasi ya kujibu muda huo, nikishaachana nacho hicho kitu, I'm done. Na kwa sasa hivi nilivyo busy na mimi, ai.
Na kuna watu pengine wamesema kwamba ile mlikuwa mmeitengeneza ili kwa ajili ya movie, labda mnataka kuachia au kufanya nini, labda wajue ukweli kuhusiana na hichi.
Hapana. Kitu kimoja ambacho pengine watu wengi kama hawafahamu niwafahamishe leo, mimi sifanyagi vitu vya kutengeneza. Mimi toka nimeanza kufahamika nikiwa mdogo kabisa, ni kazi yangu iliyonitambulisha, sijawahi kutengeneza kiki. Mimi hata ikitokea kitu cha kutrend mtandaoni hivyo mtu atakuwa ameniongelea, so mimi sijui nimekitengeneza, and that is not my thing. Mimi sijawahi na wala sitarajii kufanya kitu cha aina hiyo chochote.
Nguvu ya G ikoje? Nini maana ya G?
G ni mtoto, ni watoto wangu.
Tunataka kujua maana ya G.
Maana G ni G, ni majina ya watoto wangu nitakaobarikiwa kuwa nao.
Okay, maana Glory, Gladness.
Inaweza ikawa yani vyovyote as long as
What's your favorite name from G?
ipo sasa, hiyo ni exclusive akishafika.
Tutegemee labda kuna mabadiliko yote Elizabeth kabla ya ndoa,
Mabadiliko yote kabla na kama
kuwa na mtoto, maana sasa hivi tunaona sana unatamani kwenye stories zako za Insta unaweka sana picha za Unaweka
Mimi napenda watoto, yani maisha yangu yote, na nadhani kumlea mdogo wangu akikua ndo kitu ambacho kilinifanya nikapenda zaidi. Kwa sasa hivi kwa kweli hapana. Sijui, lakini I said niko busy, nalala saa 10 naamka saa 1.
majukumu yako sasa ya mpenzi yako unayatimizaje? Kwa mfano sasa hivi Majizo akakwambia bwana Elizabeth, mimi nina kamtoto, au mdada akaja kwambia mtoto ni wa Majizo, na ukija kuangalia sura hii hapa, what will be your reaction?
My reaction is sijajua kwa sababu hicho kitendo hakijanitokea, lakini ni taarifa ambayo kidogo itanishtua of course, lakini ni vitu ambavyo vipo. Alafu kitu kikishakuwa kimetokea huwezi kukifuta. Ni busara tu itumike, kwa sababu mwisho wa siku huyo mtoto atakuwa hana hatia. Yeye ni kiumbe tu kilicholetwa.
Unaamini kwenye uchawi?
Mimi siamini kwenye uchawi kwa sababu naamini kama uchawi ungekuwepo kweli, labda upo, lakini mi binafsi sijui, kwa sababu kama ungekuwepo pengine nisingekuwepo mimi hapa.
Katika makuzi yako yote ushawahi kwenda kwa mganga upate kitu fulani?
Hapana, ila nishawahi kumsindikiza rafiki yangu kwa mganga. Rafiki yangu zamani zamani, utoto utoto. Yeah.
Na tumeona sasa hivi unajenga nyumba. Sasa tulikuwa tunataka kujua, je, hiyo ni nyumba yako ya kwanza au labda una nyumba zingine ambazo umeshajenga?
Hiyo ni nyumba yangu ya pili. Nyumba yangu ya kwanza iko Kimara, ambayo sasa sio yangu tena kwa sababu kuna kipindi nilimzawadiaga mama yangu kama zawadi ya birthday, kwa hiyo ni ya kwake na anaipangisha, hiyo ni ya kwake tena. Kwa hiyo naweza nikasema hii ni ya kwangu mimi ya kwanza.
Okay.
Yeah, lakini kwa kujenga ni ya pili.
Okay. Na hii nyumba itachukua muda gani labda kuisha?
Kiukweli ni nyumba ambayo ninaijenga kwa kujikusanya. Mimi sina hela za hivyo. Ni Mungu akinijalia nikipata kazi hii naweka. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitakuwa cha haraka, lakini it depends kadri ya Mungu anavyonibariki. Unaweza kukuta ikatokea deal ya bilioni pap nikaimalizia chap.
Okay. Na ulikuwa unatamani labda ujenge nyumba aina gani au ya kiasi gani? Najua kuna ile kujenga nyumba mtu unakuwa unatamani labda hii nyumba mpaka iishe itakuwa imenigharimu kiasi hiki.
Nyumba ambayo ninajenga sasa hivi ni ya gharama sana, na ndio maana nikasema haitakuwa ya haraka. Mpaka nijikusanye, nijikusanye, nijikusanye. Ila ni ya gharama sana. Ni nyumba yangu ya pili ya.
Nyumba yako ya pili
Lakini ni nyumba ambayo ndo dream house yangu, kuanzia eneo nilopata, sehemu ambayo nitaka kuishi hivyo.
Ya kwanza ilikosti kiasi gani?
Sikumbuki, ni zamani. Nilianza kujenga nikiwa miaka 14. Hiyo ya kwanza. Ila kwa haraka labda milioni 80.
Kwa haraka haraka tu kwa kukisia. Milioni 80.
Yeah.
Kwa hiyo ya sasa hivi inaweza ikawa kubwa kuliko.
Ni kubwa kuliko, ni zaidi. Jamani, asanteni.
La mwisho la kuambia Watanzania, Lulu, tumalize.
Kwa la mwisho la kuambia Tanzania ni kwamba kazi yangu ya mimi imeingia sokoni rasmi. Support ambayo mmekuwa mkinipa kwa miaka takriban 10 na tunaenda sijui 20 na ndio support ambayo ninaitegemea kuanzia sasa hivi. Kazi yangu mimi kubwa ni kuhakikisha I make you proud na nawaletea kazi iliyo nzuri, kazi iliyo bora. That's it.
hapo kwenye mimi, tutegemee labda na mimi ukishamaliza mkataba na Azam utaweza kuweka YouTube, mradi wale ambao hawajafanikiwa kuiona waweze kuiona.
Abe. Itategemea. Huwezi kujua, naweza nikamaliza mkataba na Azam ikatakiwa pengine na kituo kingine cha televisheni au ikatakiwa labda na taasisi au na kitu kingine. Kwa hiyo that will depend.
Kwenye casting yako umemwongelea Mariam Ismaili. Kwa nini umemwongelea Mariam in deep way vile kwenye
Yes. I love her acting. I think she's so natural. Ni mwigizaji mzuri sana. Yani ni mwigizaji mzuri. Yeah.
wewe umeinuliwa kama mtoto, labda tutegemee Lulu naye atakuja kumuinua msanii yeyote kutoka from the scratch kama mtoto na kumkuza.
Nikiona kipaji kama alivyoona cha kwangu Dr. Cheni, sitokiacha.
Mahusiano yako na Dr. Chen sasa hivi yakoje? Maana tunaona una umbali kidogo na Chen.
Kama yalivyokuwa siku zote. Mimi ni mtu ambaye sio kila kitu nafanya kwenye mitandao. Au pengine kadri umri unavyozidi kwenda pia nimekuwa napunguza. Pengine kuna kipindi nilikuwa nafanya sana hivyo, lakini kadri umri unavyozidi kwenda kuna vitu napunguza. Mahusiano yangu na Dr. Cheni yako vile vile. Ni baba yangu mlezi na ataendelea kuwa hivyo siku zote. Thank you guys, I need to go.